Uwezekano wa taifa kushuhudia ukame kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka huu. Hali hii ikitarajiwa kuwaathiri zaidi wafugaji hasa kwenye maeneo kame kutokana na kupungua kwa malisho ya mifugo. Hata hivyo, Wizara ya Kilimo imebuni kundi maalum linaloangazia usalama wa lishe ya mifugo ili kuzuia hali ya mifugo kuangamia kwa kiasi kikubwa kama ilivyoshuhudiwa mwaka 2022 wakati taifa lilikumbwa na janga la ukame. Kulingana na Daktari Stanely Mutua ambaye ndiye mkuu wa kitengo cha mifugo kwenye Wizara ya Kilimo, mikakati ipo ikiwa uhifadhi pamoja na ugavi bora wa vyakula vya mifugo hasa katika maeneo kame nchini ili kuzuia majanga zaidi. Afisa huyu alikuwa katika eneo la Naivasha kwenye mkutano uliowaleta pamoja washikadau na mashirika mbalimbali kwenye sekta ya kilimo ili kujadili usalama wa mifugo katika kipindi cha ukame.
Hello? Good people. Hello? I think that's it. Huh? Oh, then we have... No, okay, no, what last? In the past, the country has experienced similar drought, with resulting in a lot of livestock losses, like the 2022 drought, where we experienced a loss of 2.5 million animals, estimated at over 50 billion Kenya shillings. So we don't want to go in that direction. Second, also engaging with the, we are projecting to engage with the aspect of warehousing, such that we do not just produce and keep it, but produce and store. And number three, while still storing, we are also engaged with the processing value addition to avoid losses.
At the pastoralist, at the community level down there, we are prepared because 2020 to 2023 March, we passed through a very hard hardship, and that is a learning point. So at the present, we have the water, we have the pasture, but there is emerging diseases.
There's a possibility for African countries to prepare better in a way that lack of rainfall does not have to become famine, because it is when it becomes famine that we have loss of livelihoods, animals die, and people die, which is unfortunate.
Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na mabadiliko ya hali